Mama maarufu sana kupitia hapa Tanzania, mwanzo akamwita the mama mwenyewe ambaye amekuwa the biggest superstar, si mwingine ni Mama Dangote, ambaye umaarufu wake ama mkwanja wake ambao ameupata vingi vilitokea kwenye mtoto wake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Wengi tumesikia vingi sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Ni watu ambao wamekuwa wanapendana, ni watu ambao pia wamekuwa wanashirikiana sana kwenye mambo mbalimbali. Mama Dangote ambaye mara nyingi pia amekuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anamiliki mikwanja mirefu sana kutoka kwa mtoto wake huyo Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia swala zima la mkwanja, maeneo marefu sana ama vitu vya kumiliki. Mama Dangote ndo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa anasimamia mali nyingi sana za mtoto wake huyo Diamond Platnumz. Inawezekana kwa Diamond anamwamini zaidi mamake kwa sababu mpaka sasa hivi hajafunga ndoa na mwanamke yoyote. So mtu wa kumwamini na kumkabidhi mali zake si mwingine basi huenda akawa ni mamake. Na inshallah kabisa Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anahandle vizuri sana biashara mbalimbali za mtoto wake, pale ambapo mtoto wake atakuwa busy ama issue mbalimbali ambazo zitatokea ambazo zinambidi Mama Dangote awe ndio mtu ambaye atakimbilia na kuzisaidia zile mitikasi mbalimbali ambayo Diamond aliweza kuisimamisha kutokana na mziki ambao yeye alikuwa anaufanya. Ila ukiachilia mbali tu Mama Dangote kupata nafasi kubwa sana katika mali za Diamond, bado ni mtu ambaye amekuwa ni fan base wa kwanza kabisa kupitia mziki ambao Diamond amekuwa akiufanya. Na huenda chochote ambacho Diamond amekuwa akifanya ni kitu ambacho amekuwa anapata support, blessing na kila kitu kutoka kwa mama yake mzazi. Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka mkubwa zaidi baada ya kuona Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye alifurahi baada ya kufunga ndoa na mume wake, na mwisho siku maneno yalikuwa ni mengi sana. Lakini kumbukeni Tanasha Donna alivyoingia tu kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, ndipo vurumati la ndoa la Mama Dangote likaja kutikisa kinoma sana. Hii ni story ambayo ilibeng kwa muda mrefu sana mpaka watu wakafahamu kwamba Mama Dangote alikuwa anamchukia Tanasha Donna. Kuna maneno mawili matatu akawa anapita kwamba huenda Tanasha Donna hatupate nafasi ya kuwa karibu sana kabisa na Mama Dangote, kwa sababu watu wote ambao walikuwa wana mahusiano na Mama Dangote alafu baadaye wakaja akamuumiza, basi ni watu ambao Mama Dangote aliwafutilia mbali. Lakini mwisho siku tukaona ukaribu wao ukaendelea kukua zaidi na wote wakasahau mabaya ambao walikuwa wamefanyiana na ishu zingine kama hizo. Lakini unaambia Mama Dangote mguse kokote, lakini usimguse kwenye swala zima la mkwanja wewe. Ngoma ya Gala ikiwa ni ngoma ambayo Tanasha Donna ameamua kufanya featuring na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Diamond. Ngoma hii ikiwa ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana. Naweza kusema kwa mwaka 2020 huenda ni ngoma ambayo imebarikiwa kinoma sana kuliko nyimbo zote ndani ya mwaka 2020, kwa sababu ni ngoma ambayo imepata millions of viewers, ni ngoma ambayo bado imeendelea kukaa on trending sio tu Tanzania lakini imekamata Afrika Mashariki kiujumla. Gere imekuwa ni ngoma ambayo imekubalika kinoma sana. Huenda ni kwa sababu wamuingiza Lovebirds mbili ndio maana imekuwa ni ngoma ambayo imekubalika zaidi. Lakini issue ambayo inakuwa inapatana na ngoma hii ni kwamba ngoma hii ilikuwa chini ya usimamizi wa mtu mzima Diamond Platnumz. Yaani kuanzia kwenye video production, audio production, wavaaji wote ambao walikuwepo kwenye video nzima na kuhakikisha ngoma iliweza kusimama, issue yote ilisimama chini ya Diamond Platnumz. Alafu ukija kwenye swala zima la YouTube, ni ngoma hii iliweza kuja kuwekwa kwa upande wa YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz. Unaambia issue nzima ambayo Tanasha Donna anakuwa anaipitia sasa hivi ni issue nzito sana kwenye swala zima la biashara kimziki wake. Yaani Diamond Platnumz pamoja na mamake ni watu ambao wameamua kabisa kuto kumsaidia Tanasha Donna katika kuinuka kimziki, lakini mwisho siku kumtumia Tanasha Donna ili wao waendelee kupata kipato kikubwa zaidi kupitia mziki ambao Diamond amekuwa akiufanya. Haijalishi kwamba Diamond amegharamikia vitu vingi sana kupitia ngoma ile ya Gele, lakini mwisho siku ile ni ngoma ambayo Tanasha Donna ilibidi iwe ndani ya YouTube channel yake, lakini mwisho siku ngoma hiyo ikaja kuwekwa kupitia YouTube channel ya msanii huyu Diamond Platnumz. Aidha, Tanasha Donna alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuwa kikubwa zaidi kwenye sanaa yake ya kimziki, na huenda hata YouTube channel yake ingeweza kumsaidia sana na ingeweza kusupport ngoma kubwa kama Gele, na mwisho siku ngoma hii ingeweza kupata millions of viewers, kwa sababu tayari Tanasha Donna kupitia ngoma kama La Vie ni ngoma ambayo ilipata kipato kikubwa zaidi ama mapato mengi zaidi kupitia viewers wengi kupitia mtandao wa YouTube. So mwisho siku ni kwamba Tanasha Donna alikubaliana na swala ngoma yake hiyo kwa sababu aliamini kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana, ngoma yake kuweza kuweka kupitia YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz, bila kufahamu ya kwamba familia, hapa nazungumzia Mama Dangote pamoja na Diamond, Walikuwa na lengo zima tu ya kuto kupoteza pesa zao. Unaambia Mama Dangote amelalamika sana baada ya kuona kwamba mtoto wake Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio sana, ni mtu ambaye amekuwa anasaidia wanawake wengi sana, alafu mwisho siku ni kama akija kuachana nao anapoteza kila kitu kuanzia mali mpaka watoto. So kilichobidi Mama Dangote sasa hivi ni kusuka kamchezo tu, yani kama akikusaidia kitu basi lazima wewe pia utaweza kumsaidia. Ndio maana mwisho siku ngoma ile ya Gere ikaweza kupostiwa ama ikaweza kuwekwa kupitia YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz, ili mapato yote hata issue nzima ambayo watu hao wawili watakuja kuzipitia, basi swala zima la mapato leo ni swala ambalo Diamond Platnumz pia ataweza kukipata kwa kiasi kingi. Pia unaambia kwa mfano Zarina Hassan baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond alimfanyia Zarina Hassan, kiachilia mbali na ile nyumba ambayo watu wengi zaidi walikuja kuifahamu. Kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond alivifanya, kumnunulia viwanja, kumnunulia magari kupitia South Africa, lakini mwisho siku baada tu mahusiano yao kimapenzi kuvunjika, ndipo ambapo msanii huyu Diamond Platnumz alikoachwa kabisa bila watoto wala bila mali zote ambazo alimpatia mpenzi wake huyo Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. So issue ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi, wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamekuwa wanapitia mtafaruku mkubwa sana wa kimahusiano ya kimapenzi. Yaani kumekuwa na vita vingi sana ambavyo vilianza tangia uzinduzi wa Donatella P. Swala zima limekuja kukaa ni kama swala zima la mchongo, ambapo Mama Dangote ndiye amekuwa ni mtu ambaye anaumia sana juu ya swala zima la pesa ambazo Diamond amekuwa akizitumia. Huenda ikawa Diamond anampenda sana mpenzi wake Tanasha Donna, lakini mwisho siku hawezi kabisa kutupilia mbali vile ambavyo mama yake anamwambia juu ya mpenzi wake huyo Tanasha Donna. So Tanasha akakubali juu ya swala zima la ngoma kwa sababu aliamini kitapata kipato kikubwa zaidi, lakini unaambia mpaka sasa hivi Mama Dangote ameamua kumfile kabisa Tanasha Donna kwa kumwekea sheria kwamba hatopata chochote juu ya ngoma hiyo ya Gere. Haya imekuja ni swala ambazo zimeanza kichini chini. Mama Dangote alianza kufanya issue nzima hii kichini chini baada ya kuona kwamba Diamond amekuwa ni mtu anaweza kumpatia mapato kiasi fulani kupitia ngoma hiyo ya Gere. Unaambia Mama Dangote anadai kwamba mkwanja ambao Diamond ameutumia kutengeneza ngoma hiyo ya Gere umekuwa ni mkwanja mrefu sana ambao mpaka sasa hivi bado hawajapata chochote ambacho kimeanza kuwalipa kupitia ngoma hiyo ya Gere. So amekuwa ni mtu ambaye anaona kama mkwanja unakuwa unatumika sana kwa mrembo Tanasha Donna, huku yeye pamoja na biashara yake imekuwa ni kitu ambacho kinashuka zaidi, kwa sababu anaamini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaingiza mapenzi na kazi, na mwisho siku kazi zake zimekuwa haziendi poa kabisa. Alafu swala zima la mkwanja limekuwa ni mkwanja ambao unatumika hovyo sana kwa mwanamke ambaye hajafanya hela nyingi sana katika kutengeneza mzigo mzima wa ngoma hiyo ya Gere. Na unaambiwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa afahamu kabisa kama mama yake angeweza kufikia nafasi ya kumfungulia kesi ama mashtaka mpenzi wake Tanasha Donna, ya kuwa ni kwamba ni mtu ambaye anachukua pesa ambayo hakuweza kusign katika mkataba ambao alisign pale ambapo Diamond alikuwa anapeleka ngoma ile kupitia YouTube channel yake, anamzungumzia Diamond Platnumz. Unaambia issue ni kwamba haikufanyika kabisa, hata kama issue ambayo ilikuwa rasmi kabisa. Diamond aliamua kupeleka ile ngoma kupitia YouTube channel yake akiamini ni kama mpenzi wake, kwa vile Tanasha Donna aliamini kama mpenzi wake hataweza kumfanyia kitu chochote, lakini mwisho siku unaambia Mama Dangote kapita na sababu hiyo, alafu mwisho siku sababu hamna mkataba akaamua kumfungulia kesi mpenzi wake na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Huenda Mama Dangote akawa mbele ambavyo anakuwa kwa Tanasha Donna kwa ni mtu mwingine zaidi, lakini ikija kwenye swala zima la pesa anambadilikia kabisa mtoto wake na kumfanyia kabisa mambo mabaya kama hayo, kwa sababu tayari Diamond Platnumz amepitia kwenye mambo makubwa sana kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Alafu ukija kuangalia mamake mzazi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa nyuma sana katika kurekebisha ama katika kuharibu kabisa kile kitu ambacho Diamond amekuwa anakifanya kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. So lazima la kesi ni kwamba Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote ndio wamekuwa ni watu ambao walisuka kesi hii na kuipeleka mahakamani ili kutaka kwamba Tanasha Donna asipate mtonyo yoyote kupitia ngoma ile ya Gere, bila Diamond Platnumz kufahamu wala yeye mwenyewe Tanasha Donna kufahamu kwamba Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye alisuka kwamba kipato kinachopatikana kupitia mafanikio ya ngoma Gere asiweze kukipata kabisa ndani ya mwaka 2020. Issue ilikuwa ni siri sana mpaka pale ambapo Esma Platnumz alipokuja kumwambia Tanasha Donna, na mwisho siku imeonekana kuwa ni issue kubwa zaidi baada ya Tanasha Donna kufahamu kwamba ametumia nguvu zake, ametumia muda wake, ametumia sauti yake, alafu mwisho siku hapati chochote kupitia mafanikio ya ngoma hiyo ya Gere. Huenda ikawa ni vita kubwa sana, na Diamond Platnumz yupo kwenye wakati mgumu zaidi kwa sababu anapigania penzi lake, lakini vile anapigania heshima kutoka kwa mamake mzazi pamoja na dadake ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Huenda watu hao Wawili wamekuwa wanachukua nafasi kubwa sana ya mafanikio ya Diamond Platnumz ya kufanya mafanikio haya kuyaleta kama kizuizi katika Diamond Platnumz kufurahia katika mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa hivi Mama Dangote ambacho amekuwa anaheshimu zaidi ni mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na mjukuu wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Hawa ndio watu ambao Mama Dangote amekuwa anaona kwamba ni watu ambao anaweza akawapa pesa nyingi zaidi, ama ni watu ambao hata wakitumia pesa amekuwa haumii kabisa. Lakini mwisho siku likija kwenye swala lote la mwanamke, Mama Dangote amekuwa anafananisha na yale mahusiano mengine ambayo Diamond alishawahi kuyapitia na mwisho siku akapoteza mkonjo mrefu zaidi kupitia wale wanawake. So anachokifanya sasa hivi ni either kumlinda mtoto wake ama ni mtu ambaye amekuwa na uhudumu mchumi mwingi sana kupitia mali ambazo mtoto wake ameweza kuwa nayo. Diamond Platnumz amepata malalamiko mengi sana kupitia mahusiano mbalimbali kwamba amekuwa ni mtu ambaye hatetei kabisa wapenzi wake, ama amekuwa ni mtu ambaye anasimama mbali pale ambapo anaona mpenzi wake anakuwa anaonewa zaidi, hususan ikija kwenye swala zima la mkwanja ambao Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanawabugu sana wanawake wa Diamond Platnumz kwa sababu ya swala zima la pesa. Ilipokuja kwa Hamisa Mobetto pale ambapo unaambiwa kodi yake ya mwaka ya nyumba ilikuwa Diamond Platnumz analipa, lakini baada ya kuwa chini ya Mama Dangote aliacha kulipa kodi ya nyumba. Hamisa alilalamika sana, lakini hamna mtu ambaye aliweza kumsikiliza. Wengi wakaamini kwamba huenda ikawa ni kiki ama skendo ambayo Mama Dangote alikuwa anaisuka. Baadaye kaja swala zima Zarina Hassan na Zari the Boss Lady kutokea South Africa alipokuja kudai kwamba alikuwa hapati kabisa child support kwa miezi takribani 8. Kumbe Diamond Platnumz kwenye media alishafahamu kwamba yeye alikuwa anatuma child support kwa sababu mamake mzazi ndo alikuwa ni mtu ambaye anazituma pesa hizo, lakini mwisho siku kuja kufahamu kwamba mamake alikuwa ni mtu ambaye hatumi pesa hizo, na mwisho siku pesa hizo alikuwa anabaki nazo mfukoni. Ndio maana Diamond Platnumz kwenye media alikuwa ni mtu ambaye anakiri sana kwamba yeye alikuwa anatuma pesa hizo bila kujua kwamba mamake alikuwa ni mtu ambaye anacheza behind yeye na kusababisha pesa zote ambazo alikuwa anatakiwa kuzituma ziingie mfukoni mwake. So kuna kuwa na ugomvi mkubwa sasa hivi kati ya Diamond Platnumz, mamake Tanasha Donna, dadake, wengi wakiwa wanaamini kwamba huenda Diamond anakosa nafasi kubwa zaidi ya kusimama kwenye familia na mwisho siku nafasi yake inakuwa inachukuliwa zaidi na mamake mzazi. Na mpaka sasa hivi mtafaruku ambao kimapenzi umeingia kati yake pamoja na Tanasha Donna sio swala zingine yoyote, ni zaidi ya pesa ambayo mamake Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaisuka sana pesa na kuifanya kuwa ni chuki kubwa sana kwenye mahusiano ya msanii huyu Diamond Platnumz. Endelea kusubscribe, endelea kugonga kengele, lakini vile usisahau kukeep on hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.